Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi bwana? Katika Valentine Day, Harmonize Konde Gang, msanii huyu ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki, amempongeza sana mpenzi wake Posh Queen, mpenzi wake mpya ambaye mpaka sasa hivi ana date naye, huku akimpongeza kinoma noma, akimsifu kwa vitu vingi vizuri. So Harmonize naye hakutaka kujizuia kabisa, lakini kwenye Insta story yake pia ameweza kuacha ujumbe kabisa mkubwa ambao amemsifia sana Posh Queen, amemsifu kinoma noma yani. So nami sitaki kuongea sana, lakini nitaenda kunukuu maneno hapa ambayo Harmonize ameweza kuandika katika story yake, huku akimsifu sana Posh Queen, mpenzi wake mpya kabisa ambaye anampenda mwanadada huyu ambaye amejaliwa kuwa na mzigo kweli, ambaye amefungasha Mombasa, Dodoma, na ndo pigo zake Harmonize ambazo anazikubali, ambazo anapenda. Harmonize anapenda wanawake ambao wameumbika, ambao wana mashape makubwa, ndo wanawake ambao pekee kabisa ambao Harmonize anawapenda sana. So kaandika katika story yake, huku ujumbe wake kusomeka hivi kabisa, nami nitaenda kunukuu maneno ambayo Harmonize ambayo ameweza kuandika katika Insta story yake. Amesema, da Jacqueline, thank you, akaweka alama fulani ya makopa kopa yale ambayo yanamaanisha mapenzi mbashara. Nikisema niandike hapa sitomaliza, nataka tu dunia yote ijue na kupenda sana. Akaweka alama ya mshangao mshangao mshangao, love you so much. I am sure safari yetu haitokuwa rahisi ukizingatia umri wetu, ila naamini tukimtanguliza Mungu. Akaweka alama ya mshangao. Baada ya kuweka alama ya mshangao, tukisali na kuomba hakuna kinachoshindikana. Nikusisitizie tu, simama na mimi mpaka mwisho. Akaweka alama ya mshangao. Wengi wanamjua Konde Boy, but hakuna anayemfahamu Mr. Rajabu wa sasa na atakaye fatwa. Akaweka alama ya mshangao. Love you my love. Akaweka alama za kopa kopa tatu. Thank you for last night we had a blast. Kaeka alama ya nyota fulani hivi hapa, kaeka alama za kopa alama za kopa nne. Zawadi zilikuwa nyingine sana sana. Nilisahau haka kagari katamfaa Bibi Nova kumpeleka mjukuu wake shule. Akaweka alama ya mshangao. Mjukuu ajaye on God amini. Akaweka alama ya kama kupongeza fulani ya mkono. Love you Posh Queen, happy Valentine Day, mke wa Mo. Kaandika hivyo halafu kaweka alama ya vidole viwili hivyo. Nadhani alikuwa anamaanisha nini? Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika katika story yake, akiandika hivyo akimpongeza, akimsifia mpenzi wake mpya huyu, jiko lake jipya hili, Posh Queen akimsifia, halafu akaweka mwisho kabisa alama ya vidole viwili hivi kama sije kwa anamaanisha nini, vidole viwili vile vina maana gani? So ndo ameandika hivyo Harmonize, akimaliza kabisa na ujumbe wake hivyo hivyo, akimalizia kabisa kwa kumsifu, kwa kumpongeza sana Posh Queen, mpenzi wake mpya kabisa huyu ambaye ana date naye mpaka sasa hivi, mpenzi ambaye amejaliwa, ambaye amefungasha Mombasa, Dodoma. Unadhani ana maana gani Harmonize kuweka vidole viwili hivyo? Katika wanawake ambao Harmonize ameamua kuwapenda, tunafahamu kwamba Harmonize kipindi hicho cha nyuma alishawahi kumpenda sana Kajala, lakini hatimaye mambo yakaja kuwa tofauti, hatimaye akaja akachana. Lakini sasa hivi kwa Posh Queen anaonekana Harmonize kufa na kuoza kweli kweli, anamkubali kinoma, anampenda sana mwanadada huyu. Na kingine pia wote wawili wanapendana sana, wanapendana kinoma noma yani. So sasa hivi mapenzi yamezidi kuwa moto, yamepamba moto kweli kweli, wanapendana kinoma noma. Ukiangalia mambo yao sasa hivi ambayo yanaendelea ni mambo mazuri sana. So katika Valentine Day ndo ilikuwa hivyo, akimsifia, akimpongeza hadi masuala ya kupeana magari. So poa yani, tunaona kwamba jinsi gani upendo ambao Harmonize ameweza kuweka kwa mwanadada huyu, kwamba ni jinsi gani ambavyo anamthamini, anampenda, anatambua thamani yake, ndio maana mambo yanaendelea kuwa mazuri kabisa. So hao ndio ambao ameweza kumfanyia Posh Queen, lakini pia hakusita akaandika katika story yake huku akimpongeza, akimsifia kwa yote, anatamani hata kumzawadia hata gari kabisa kwa ajili ya mtoto kuendelea katika masomo yake, mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. So tunaona Harmonize kweli kafa kaoza kweli kwa Posh Queen, anampenda kinoma noma yani. So watu wakipendana wamependana tu, hamna namna ya kufanya. Acha tu mapenzi yao yaendelee kuwa ya moto kwa sababu wao wanapendana. Ukiangalia Posh Queen kwake kwa Harmonize anampenda sana, lakini Harmonize naye anampenda sana, ndio maana mambo yao yanaendelea kuwa ya moto, wanaendelea kupendana kweli. Mtu mwenye wivu basi hapa anaweza kaumia sana kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Posh Queen, jinsi ambavyo wanapendana mpaka sasa hivi. Harmonize ashamsahau kabisa Kajala, akashamtoa kichwani kabisa. Sasa hivi anayemwaza tu kichwani ni Posh Queen tu. Huyu ndo amekaa kichwani mwake, ndo mtu ambaye pekee anampenda, anamthamini, na anatamani kabisa pia kuzaa naye mtoto kabisa. Harmonize anatamani sana kuzaa naye mtoto kabisa, so anakubali kinoma, anampenda. Hayo ndo mapenzi yao yanazidi kuchanua kabisa, kila siku yanazidi kuwa mapya, yani huwezi kumwambia kitu.
Una maoni gani katika mapenzi ya Harmonize pamoja na Poshy Queen? Kweli Poshy Queen nadhani anampenda kweli Harmonize au kafuata pesa? Wewe una maoni gani? Tuma maoni yako, tuma comment yako hapo na sisi tutazipitia, lakini ukumbushe kama huja subscribe kusitu endelea kusubscribe, ku like, comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa bonge la mwamba na hivyo utakuwa umetisha. Shukrani.